Naam, shukran sana. Bila shaka wanasema mambo mazuri hayataki haraka, mambo mazuri yani hayataki papara. Bila shaka ni mtoto kazaliwa KTN News Channel ambaye itakuwa ikikuangazia saa 24 asubuhi hadi asubuhi. Kumbuka vile nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba tunavuka mipaka, tunavuka boda na kuelekea moja kwa moja hadi Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na Sudan Kusini, ambao pia ni majirani zetu watakaokuwa wakipokea taarifa hizi kutoka hapa Kenya. Katika chaneli yako ya Zuku utatupata kwa channel 14, DSTV 274, GoTV 94. Na bila shaka siku ya leo nimepata fursa ya kuweza kuzungumza na baadhi ya viongozi walioweza kuhudhuria hafla ya siku ya leo. Na labda nitaanza, ndugu, habari yako Bwana PLO?
Salamu ndugu.
Nashukuru kukuona. Labda nitaanza na swali langu la kwanza, ni unatarajia nini katika channel hii mpya?
Waswahili husema wali wa kushiba huonekana kwenye sinia, na ninajua historia ya KTN ina historia ya kukusanya na kusambaza habari ambazo zinakita mizizi katika taifa letu la Kenya, na ni jambo la kushabikia ya kwamba hii leo tuna mtandao ambao umeangazia mambo ya Afrika Mashariki, na hili ni jambo ambalo linastahili kushabikiwa. Kumbuka ya kwamba kwa muhula mrefu sana Wakenya na Watanzania na Waganda na Wanyarwanda na Warundi wanategemea sana vyombo vya habari vya kigeni. Kwa hivyo ni jambo ambalo linastahili kushabikiwa, na nina hakika ni jambo ambalo wengi watalikumbatia, na ni jambo ambalo haliwezi kupingika ya kwamba kituo hiki kinakuwa ni kituo ambacho kitatusaidia katika kueneza umoja na udugu katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki.
Labda ni taarifa gani ambazo unatarajia na ambazo labda hapo awali kama wanahabari hatukuweza tunaweza angazia?
Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunadumisha na kuboresha siasa katika taifa letu. Tuna siasa duni, tuna ukabila, tuna ufisadi, na hivi ni vitu ambavyo lazima viangaziwe ili kuhakikisha kwamba mataifa haya ya Afrika Mashariki yamepiga hatua katika maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Kwa hivyo nina hakika ya kwamba ikiwa mnataka kulisaidia kanda hii ya Afrika Mashariki, lazima tujinasue kutoka kwa nyororo ya siasa duni na habari ambazo hazina undani na uzito.
Na je, kuzinduliwa kwa KTN siku ya leo, KTN News, ni faida kwa mataifa kama ya Uganda ambayo labda hayaangazii mambo yanavyofaa kuwa?
Ni faida kubwa. Kumbuka ya kwamba katika mataifa ya jirani bado wana matatizo ambayo tulikuwa nayo katika miaka ya 90. Sasa kwa kiasi kikubwa kuna uhuru, kuna hatua ambazo zimepigwa hapa nchini, na katika nchi za Uganda, Rwanda na Burundi kuna umwinyi katika kushughulikia mambo ya habari, na nina hakika kwamba hatua hii mlioipiga itakuwa ni kichocheo kuhakikisha kwamba vyombo vyao vya habari vimepiga hatua vya haja na hoja.
Shukran sana. Ni ustadh, leo nitakuita ustadh PLO ambaye ni msemaji bora, anafahamika na Wakenya wengi sana. Bila shaka nitaendelea kuchukua maoni ya baadhi ya Wakenya.